Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Comrade Daniel Chongolo amekitaka kituo cha uwekezaji nchini TIC kuhakikisha kinaongeza umakini wa kufuatilia na kutatua changamoto na vikwazo ambavyo wanakutana navyo wawekezaji kutoka nje ya nchi, hatua ambayo amesema itasaidia wawekezaji hao kutimiza lengo na dhamira ya uwekezaji wao nchini, ikiwa ni kwa maslahi mapana ya wananchi na taifa kwa ujumla. Katibu Mkuu Chongolo amebainisha hayo leo wilayani Ikungi, ikiwa ni siku ya pili ya ziara yake ya siku 6 mkoani Singida, mara baada ya kutembelea shamba la alizeti la Alfardau linalomilikiwa na mwekezaji kutoka nje ya nchi ambalo lipo katika kijiji cha Choda.
Ni seriousness na commitment yetu kwenye mambo tunayo ya kusudia kuyafanya. Kama tunaweza tukawa na mashinari zetu kama kituo cha uwekezaji ambacho kinakubali na kutoa certificate kwa mwekezaji kwenda sehemu kuwekeza, alafu akicoordinate mahitaji muhimu kumfikia muhusika kwenye eneo lake, maana yake bado tumeshindwa kujitoa kwenye kuwa watu ambao tunafanya kwa kutimiza wajibu kwenda kuwa watu tunaofanya kwa kutafuta matokeo. Na kama nchi ni lazima hilo tulifanye kwa dhati ya mioyo yetu. Hatuwezi kuwa na namba wa wawekezaji tuliowasajili ambao hatujui huko wanafanya nini, na katika kufanya hilo wanawezeshwaje kufanikiwa kulifanya lile ambalo limekusudiwa.
Upatikanaji wa umeme katika eneo la mradi. Kama tulivyoeleza hapo juu, uendeshaji wa mitambo na miundombinu ya mradi inategemea sana umeme mkubwa ukiwa na transformer ya kujitegemea. Tunaomba serikali isaidie upatikanaji wa umeme katika eneo la mradi. Umeme upo umbali wa almost kilomita 3 kutoka hapa, kutoka eneo la mradi. Tupo tayari kushirikiana na serikali, kwani swala hili ni muhimu na nyeti sana kwa mradi wetu.
Kwa hiyo nadhani Mungu ametupa ardhi hii tuitumie kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Na kwa kweli nikuombe sana Katibu Mkuu, utusaidie, tumsaidie huyu bwana aweze kwenda haraka. Moja ni swala la umeme. Mimi kwa uwezo wangu kama mkuu wa mkoa nimewapigia watu wa TANESCO, acha nimeongea na MD, ameniahidi ataleta watu, nimeleta TANESCO Singida, mpaka leo haijaweza kufanyika. Na unajua tuna limitation. Zaidi ya miezi 4 nimewaambia. Kutoka nilipofika, cha kwanza huyu mwekezaji alikuja. Sasa Peter, mmenipa landi ya majaribio, nipeni umeme ili niweze kuonesha uwezo wangu wa kufanya kazi.
Huyu mtu kama miezi minne mitano ana tatizo dogo la umeme. Umeme upo kilomita 3 kwa taarifa yenu kwenye taarifa hii. Halafu lengo hapa ni kutoa ajira zaidi ya 70. Kwetu hizi ajira 70 tu ni kigezo cha kufanya uwekezaji wa haraka wa umeme ambao hauwezi zidi milioni 50 mpaka milioni 100. Uwekezaji wa kilomita 3 ni uwekezaji mdogo kwa uwekezaji mkubwa unaokuja kufanywa huku ndani. Kwa hiyo hatuahidi sana, lakini tukuhakikishie tutajaribu kufanya jambo. Tutajaribu kufanya jambo, na sasa tujipe muda angalau wa mwezi mmoja wa kuhakikisha umeme unafika huku.